Kifungo, mtu ana pesa anaweza akachelewa kutoa. Tunaenda sawa sawa. Mtu ana pesa lakini anatoa chini ya kiwango. Hicho ni kifungo. Mtu yani namna hiyo. Lakini sasa nataka niongee watu hawa. Yesu amenipa, nimeandika kabisa. Akaniambia ni watu gani. Naeleza kabla sijasoma maandiko. Umenipeleka maandiko? Okay, acha nisome maandiko basi. Au nishikilie hapo. Usisome kidogo, niache niongee hii, alafu utanielewa. Angalia hii. Nimesema hawa ni watu ambao wana moyo wa kupenda kutoa. Wanao moyo. Wanapenda kutoa. Wanawaza kutoa. Wanaangalia mapungufu, wanatamani watende. Hawa watu hao ni Wakristo wenzetu, wako kanisani. Naongea habari ya vita. Kwa nini kuna watu wengine watoi? Sio wote hawapendi kutoa, sio wote wana mapepo, sio wote wanamchukia Yesu. Uko hapa unapenda kutoa, wengine nasema nitamani kanisa zima nijenge mimi na mke wangu au na watoto wangu, lakini kuna vita. Wana moyo wa kutoa watu hao. Namba mbili, nimesema watu hawa wana moyo wa kupenda kutoa. Namba mbili, wako tayari kufanya chochote. Kuna mambo ya ufalme yanaenda. Unifuate vizuri hapa utanielewa. Nikisema amsha tuombe utaelewa vizuri. Wana moyo moja, wako tayari kufanya chochote wakati wowote, maskini ya Mungu, kwa ajili ya Yesu wao. Wako tayari. Wako tayari. Takwambia mzee Kasim, nipe 500,000. Unasema baba, zikiwepo chukua zote, si hesabu. Lakini bahati mbaya leo sina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watu hawa wanawaza hawa, namba 3, wanawaza kufanya makubwa kwa ajili ya Bwana, lakini shida ni mpenyo. Mimi nikupe mfano. Haujaona kwenye familia, ngoja nikupe mfano. Utanielewa. Kwenye familia nitakuja kwa level ya kanisa. Kwenye familia kuna watu, nafahamu Mungu ametumba hivyo, kila familia ina sampuli. Utakuta kuna watu wana mzigo wa kutosha, wana hela, Mungu amewabariki, lakini hawana moyo wa kutoa. Mtakutana na dada yenu yuko tu Morogoro vijiji. Jamani, natoka Morogoro, kwa hiyo sisemi watu wa Morogoro, natoka nyumbani kwetu Morogoro ndio sasa. Kwa unatoka na okay, nisiwaseme huko, acha nirudi kwetu Tanga. Au unajua yuko Tanga, Korogwe ndani ndani. Yuko huko Korogwe ndani ndani. Dada yako maskini, yeye anauza na kashamba kamiogo tu hapo. Ukienda atatafuta vikuku vyake vitatu, atachinja kimoja, ataweka supu, atachemsha miogo yake, atawaambia wana, endeni huko, endeni huko mjomba wenu wale. Unaona anavyojitoa. Ukiwa unaondoka, anafungua kanga yake, anasema ngoja mdogo wangu, njoo nikubariki mdogo wangu wewe. Anatoa 7,000. Anaambia nenda huko kwa wapi watoto wako, waambie wana anti yao. Anatoa 7,000. Mpaka unamwangalia, huyu ana nini Yesu? Unasema dada, Mungu ungembariki huyu kuliko kaka, zile hela ungehamisha hapa. Moyo kuona kwenye familia kuna watu wana moyo, kuna watu wanatamani akubebe, anasema umekuja na basi, umechelewa mdogo wangu, natamani ningekukatia ndege siku nyingine, wewe niombee tu Mungu acheke. Unakuta anabomoa kibubu chake, kuna 35,000. Anaambia hata kama na basi ni 10,000 kurudi kutoka kwetu Tanga mpaka hapa 10,000, 13,000. Anakuambia 30,000, potelea mbali, panda titi ya mbele, kaa vizuri mdogo wangu, ningekupandisha ndege. Wana moyo. Tunaenda sawa sawa. Naongea ni vita. Mungu ameniambia hao watu wapo. Sasa ni kizuizi kwa sababu ni vita, lakini nenda ukawatie moyo kwamba baba yao niliyewaumba, baba yao nayemiliki vyote, sitawaacha. Biblia inasema ile shauku inashinda viambaza, hiyo nia Bwana ataijalisha katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize sasa, nije kwenye maandiko. Hiyo mifano angalau utaanza kunielewa. Naomba nirudishe kwenye maandiko yetu, niseme kidogo alafu ujue kwa nini tukaombe. Mimi na watu hao na mshirika, nadhani Jumatatu inatoka Morning Glory. Ilikuwa Jumatatu Ijumaa, wakati najiandaa kuja huku, namfahamu maisha yake nayafahamu. Mimi nikiwa natembea, nikiwa nawaza, hadi jina lake nalijua. Navyoomba Mungu, bariki uchumi wa watu wako hapa, bariki uchumi wa watu wako Yesu. Hili ni kanisa lako Yesu. Mguse yule bibi Yesu, mguse yule bibi Yesu.
Na jina lake. Anahitaji. Nikimuona natamani mwambie njoo ofisini tugawane nilicho nacho. Juzi wakati najiandaa kuja huko, tumemaliza morning glory, bibi ananifuata. Anaambia nataka nikubariki mchungaji. Akaniambia fungua mkono. Nikaweka hivi. Unajua ukipewa mchungaji wewe ukagui, si unajua eh? Ukagui unaweka hivi. Sawa. Yaani ukagui unaweka. Asante mama, natia mfukoni. Akilini mwangu kasema mama huyu kanipa 1000 mjukuu wake hapa, nikale maandazi. Nikatamka baraka. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Nafika nyumbani, maana nenda tu alafu alafu. Nafika nyumbani kwa nawahi watoto kabla hawajaondoka niwaombe. Nafika nyumbani, naambia mke wangu, yule bibi yetu mzuri, hayupo kwenye social media huko. Hayupo. Najua hata nikitaja jina lake hawezi kumpata, lakini kwa utukufu acha nisitaje. Na yule bibi kanibariki bwana ile vitumbua hapa. Nitoe hivi vya kufutulia baadaye. Ai! Kuna nyekundu. Nikaambia mke wangu. Akaambia nani? Akaambia Yesu wangu. Akaniambia ile neno, mke wangu, umechukua damu ya watu. Mke wangu, mume wangu, umechukua damu ya watu. Umechukua damu ya bibi wa watu, damu yake hiyo, machozi yake, Mungu wangu. Mungu akurehemu. Nikamwambia sikujua. Sikujua kama ni kubwa namna hii. Alikuwa ametoa maisha yake. Ni kama vile sio amepewa, sio aliokota, na kuna mtu alimbariki, sijui ilikuwaje. Akamwaza mchungaji wake. Akaiwaza madhabahu. Ndio naelewa, sikiliza. Kuna watu wana moyo. Hamna shetani hapa. Hamna pepo hapa. Watu wanatamani kufanya. Sina wewe unasikia hivyo? Tamani hapa wana nichelewesha. Ningelibomoa nikalijenga mwenyewe. Lakini shida ni vita ya kiuchumi. Shetani anajua kwa taarifa yako. Ukiwa na hela utawaza kujenga kanisa ulikotoka kule kwenu Kiboroloni. Ukiwa na hela utawaza kujenga kanisa kule kwenu ulikotoka Chunya. Ukiwa na hela unawaza urudi kwenu Marangu, unaweza urudi kwenu Mtwara, unaweza uende kwenu Mwanza. Ukiwa na hela ya kutosha, shetani anaweka vita. Nisikilize maandiko haya, naomba tusome kidogo. Sikie, na Biblia ukiona inataja watu wa aina kama kadhaa. Ukiona unasoma unasikia Herode. Na leo tulikuwa tunasoma kwenye maombi. Hiyo ni sura ya shetani kamili. Ukisikia unasoma unasikia Firauni. Farao. Kiarabu Firauni, Kiarabu Kiswahili Farao. Si mlikuwa mnasomaga kwenye kitabu. Kistajabu ya Musa utaona Firauni. Farao ndo Firauni. Haya. Kistajabu ya Musa utaona ya Firauni, ya Farao. Sasa ukisikia Farao, hiyo ni roho ya shetani, Lucifer mzima. Tunaenda sawa sawa. Hapa angalia, huyu Mungu anamwambia Musa na Haruni, nenda kafanya haya mambo. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini kina nani watakao kwenda na nyinyi? Soma hapa. Nilichoka sana. Nikamwambia Mungu ndio ilivyo. Akaniambia mwanangu, vita ya uchumi kwa kanisa ni vita kubwa. Shetani hawezi kuruhusu kirahisi. Ndio nakwambia hapa. Musa akamjibu, tunakwenda na vijana. Hatuachi CS, hatuachi CMF wazee wala CWK, tunaondoka full, tunaondoka full. Tunaondoka na watoto. Akaangalia hapo, cheki hapo. Umstari wa ngapi? Tutakwenda na kondoo zetu. Tunakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Endelea. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa. Endelea. Kwenda zenu pamoja na okay, sivyo? Enendeni mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalofanya hapa. 11 tunaishia mpaka ngapi? Endelea kidogo, sukuma. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono, ruka twende 24. Twende 24, nikuoneshe kitu cha ajabu hapa. 24 inasemaje? Hiyo ni vita. Baba na mama mnashikana mkono, na watoto mnashikana mkono. Lazima Mungu atujaze sana. Hamna kukumsirizika na hicho kiwango. Jae Mungu akubariki, naombea akubariki sana. Mpaka sio kwenye mtu unajaza kwenye folonya unalalia. Akubariki sana. Mimi natamani kukilalia kitanda cha milioni 13. Nilioneshwa na rafiki yangu siku moja na kitamani. Kwa nini wanalalia wao? Kuna magari ukipanda, yani ukiendesha hata ukirudi nyuma hata kama hujaangalia inapiga kelele. Yani lenyewe Sensa utaharibu. Hii ni vitu vya maana. Au hata bodaboda, nipewa lift na mwanangu mmoja kuja kufanya huduma Dar es Salaam, toka nifunga safari maalum kuja kuombea biashara yake, kapanda kwenye hiyo gari lake. Yaani hata bodaboda akiwa anapita, sio kwamba anataka kusogelea, inapiga kelele, kuna kitu kinataka kiguse. Hii ni gari ya Royal bwana. Yaani bodaboda huko inapiga kelele. Nikamwambia bwana unaniumiza masikio sana nini? Anambia kuna itakuwa bodaboda wanaotaka kuleta vurugu. Na kwenda angalia hivi, hawa watu. Yaani gari inajua gharama yake, inajijua hii. Mungu tutetee. Farao, turudi kwenye neno sasa. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie huyo Mungu wenu. Angalia hii, kondoo zenu, ng'ombe zenu tu waachwe. Huyu ni shetani. Anamwambia nenda. Anamwambia nenda kwenye ibada. Nenda kwenye ibada, ila nenda mikono mitupu, usiende na sadaka. Si umeelewa hiyo tafsiri eh? Nendeni mnataka kumwabudu Yesu wenu, nendeni, kila la heri Mungu awatokezee, ila sadaka siwaachi. Na aligoma, sadaka siwapi. Nendeni mkatoe mioyo. Mkatoe mioyo kwenye ibada, sadaka siwapi. Natamani kujenga, nendeni na tamaa, sadaka siwapi. Uchumi siwaachili. Sio kama wanaanza, okay. Kitabu cha Yoshua 6 na kuonesha vita. Si unaelewa kwa nini wengine tunakuja kuabudu lakini hatuna sadaka na nyumbani hatujui tunakulaje? Ni vita. Si unanielewa eh? Tunampenda Yesu, tunataka kutoa, hatuna shida, lakini nyumbani hatujui tunakulaje. Vita ya uchumi, shetani yuko kati hapo. Kitabu cha, angalia Yeriko, hii andiko la ajabu sana. Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Angalia maneno leo nikupe kitu hapo, Roho Mtakatifu amenipa. Ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya nani? Kwa hiyo wana wa Amoni wangepita wangefunguliwa. Shida ni nani? Oh my God. Yeriko imekazwa kabisa kwa sababu ya Israeli. Lakini wa Moabu ruksa, wa Amoni ruksa, Wahiti ruksa, Wahivi ruksa, Wayebusi pita, ila hao wanajiita walokole. Hamna. Yeriko funga. Oh my God. Kuna mtu hajanielewa eh? Ndio biashara ile ile anafanya mpagani na butua. Biashara ile ile anafanya mtoto wa Mungu huku ananena. Hamna hata mteja, anakula mwenyewe maandazi. Na kakesha naomba. Si unanielewa? Yeriko kwa wengine iko wazi, ila kwa wewe mtoto wa Yesu imefungwa. Kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao imefungwa, wengine karibuni. Wewe ni nani? Unaombaomba eh? Unampenda Mungu alafu unataka kumtolea eh? Na si ndio eh? Unataka ushiriki kwenye mambo si ya kujenga makanisa, unataka ushiriki eh? Kupeleka wamishonari ndani na nje ya nchi na ndani, si ndio eh? Unaupenda mpango mkakati. Milango ni vita. Tunaenda sawa sawa. Haujanielewa? Ngoja nikutengenezee, najenga hoja hapa. Nataka pointi ingie, ni vita. Nataka unielewe. Okay. Ngoja niongee sentence hizi basi kistaarabu, kistaarabu. Si mnafahamu tukiwa duniani shetani anajiita Mungu wa hii dunia. Nataka niende nikueleweshe taratibu. Hii tunapoenda kuomba, alafu nikikuona unaomba kistaarabu, achia kwa jina la Yesu na kuamuru, achia vitu vyangu wewe. Shetani achia, nitakushangaa. Anasema yeye anajiita Mungu wa hii dunia. Maandiko anasema, tusome Wakorinto basi. Natengeneza hoja. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ukiwepo duniani. Huyo mpuzi anajiita yeye ni ya kwake. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa eh? Anasemaje? Ambao atafuta ile neno pale tu. Unaona? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, mpuzi huyo amewapofusha. Nitaka hiyo neno uelewe, anajiita Mungu wa dunia hii. Sasa na ndio maana Kama aliweza kumuonesha Yesu umwamba wake kwamba nafahamu mkuu, wewe ni mkuu wangu manyota, umeniumba huko na kuelewa sana, ila umekanyaga hapa. Yesu tuheshimiane. Na kupeleka kitabu cha Mathayo na kuonesha vita ya kiuchumi. Farao anawaambia nendeni mkaabudu, nendeni fanyeni ibada, ila matoleo, ila uchumi wa nchi mnabakisha hapa. Nendeni, uchumi hamuondoki nao, ng'ombe, mbuzi, kondoo hapa, nendeni kama mlivyo, kaabuduni mpaka kesho. Shetani haoni shida kukuruhusu uje kwenye ibada, kukuruhusu unene, ila ana shida sana unaponena alafu mambo yako ya uchumi yako sawa. Anajua huyu atamtumikia Yesu wake. Ndio vita yetu inaanza hapo. Mbona watu wa dini nyingine tu, mbona wametoboa sana? Wewe sio wa kawaida kama wao. Labda uache ajenda ya Mungu ndani yako. Hiyo ajenda unayobeba kuna vita. Usiogope, vita sio kwako, tutaomba. Nataka nikuoneshe, usichukue kawaida. Sasa mbona nakuja kiroho, nakuja kiroho. Shetani, Firaun alimwambia Musa na Haruni, nendeni mkaabudu, ila uchumi subutu. Si unanielewa eh? Yesu anasemaje? Nipeleke Mathayo sura ya 4 mstari wake wa 8 mpaka wa 10. Nataka niweke hoja hapa. Hii ni vita, vita kubwa. Napoomba chukua serious. Kama ni maombi ya usiku naamsha na wanao. Wanangu, tunaombea ofisi ya baba yenu leo. Itaje? Inaitwa nini? NHIF. Taja hiyo hiyo huko huko anafanya huko huko. Twendeni kwa jina la Yesu. Baba, tunaita kibali NHIF. Mnaomba sebleni hata dakika 5, wafu waambie nendeni mkalale. Vita jamani, haleluya. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Kisha Ibilisi anamchukua nani hapo? Shemasi wa zamu anamchukua nani? Mjomba anamchukua nani hapo? Soma maandiko haya. Kisha Ibilisi akamchukua Yesu wetu mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambiaje? Akamwambia haya yote haya yako mikononi mwangu, ukianguka ukanisujudia na kupatia. Jamani, Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote yako mikononi mwangu. Shida, kubali kuanguka. Na ndio wengi wamejaribiwa huku, mbona kama tunachelewa sana kutoboa? Sio kweli, ni vita. Ni vita ya kanisa la Yesu na shetani juu ya uchumi kwenye swala la kutoa. Hapa ni vita, nataka uchukue kabisa vita. Nakupa maeneo, ni kama prayer point nitakupa. Kwa mimi nataka uombe mapema leo ukawai nyumbani kwenu. Shetani anaweza kumwambia Yesu, vyote hivi iko kwangu, nataka heshima tu, nisujudie kidogo kidogo, tukubali, nakupa vyote na fahari yake. Usihuzunike moyo, baba yetu yupo, Mungu wetu yupo, hajawahi kunyamaza, hajatususa, hajatuacha, hajatusahau, anatuwazia mema. Ndio maandiko yanavyosema, atapigana vita yetu, lakini cha kwanza ni ufahamu, uelewa. Ngoja niongea. Na ndio utashangaa. Na ndio utashangaa nyie mnaofanya kazini, kuna vita kubwa sana. Kosa lako ukifanya linakuzwa. Yaani dunia nzima hawajawahi kufanya, ndio wamefanya wewe kwa mara ya kwanza kazini. Mmesikia jamani? Mmeona? Mmeona? Hey jamani, acheni. Kuna watu wanajua kuchezea hela za kampuni. Mara zote zimepotea, kubwa kuliko hizo. Wewe kosa kiduchu, angalia, inaitwa vita ya uchumi. Angalia kibali chako, nakupa maeneo ya uanze nikurudishe, ili unapoenda kuomba uombe vizuri. Angalia vita ya kibali chako kazini. Kwani wewe nani na bosi? Kwani wewe kabila, bosi kabila moja? Mbona bosi Mnyakyusa? Wewe na Mnyakyusa? Mimi sio Mnyakyusa. Mimi ni Mchaga. Inakuwaje haya mambo? Tueleze. Vita. Unajipendekeza sana kwa vita. Nimesema moja ya kiambaza, hii ni vita kati ya giza shetani na kanisa dhidi ya uchumi. Anataka lizuie kanisa ili tusitoe. Msikilize, kwa hiyo anapambana na kibali cha watu wa Mungu walio kazini. Moja, mbili, anasababisha hasara za kutosha. Biashara hiyo hiyo anafanya Mama Rajabu, mambo yanawaka. Biashara hiyo hiyo anagusa Mama Ima, sio kwamba mwizi wa fungu la 10. Biashara hiyo hiyo Mama Ima anafanya, moto unawaka. Wateja ngumu. Umetoa fungu la 10, ongela. Tunaenda kiwango kidogo cha juu. Ni vita ya kiuchumi, hasara. Leo niko na mwanangu, nisitaje jina lake, amenitafuta, nakutana naye. Alikuwa Mungu amembariki, ana umbo, ametoka, ndio nikaanza kulia, nishindwa kulia mbele yake, nikazuia machozi yangu. Ameporomoka. Namwambia anko, ni nini anko wangu, mtoto wa dada yetu mkubwa? Ni nini anko, nini baba wangu? Ananiambia baba, na vita. Aliniambia tu dada, akaniambia muombee mwanao, Naisa na magonjwa mengine yameingia kazini, yeye nakafahamu. Yeye ndio anatamani kulisha. Anasema anko, kama mafuta yanalisha, natamani huduma na neema Mungu aliyokupa, mimi nichukue hii wagike yote kwangu mara 10. Mimi ndio Elisha wako. Naambia asante. Naye anahubiri, Mungu amempa mafuta. Nakutana naye, lakini bado Mungu hajaingia full time, yuko bado anafanya kazi. Nakutana naye, anaambia anko, nilipoteza pesa nyingi za kampuni. Na kampuni na mheshimu inampa, ana kibali. Anaambia anko, hakuna mwanadamu. Alinipigia, anko niombee. Niliomba, alafu kufunuliwa kwa kiwango hicho kikubwa. Rafiki yangu ndo akafunuliwa kwa kiwango hicho kikubwa. Akasema naomba namba ya anko wako, kuna vita naiona kwa anko wako, kuna nini? Mwenye anko sijafunuliwa. Nakutana naye, amebaki moja anko wangu. Naambia ni nini? Anaambia anko sielewi. Nikamwambia hii ni vita anko. Nikamtia moyo sana. Nikamwambia anko hii ni vita. Na anakuja, ndio nilikuwa Mungu ananipa, anaandika mambo haya. Sitoka nayo Morogoro wapendwa haya. Mimi sijagi na vipolo. Nikiwa hapo namsikiliza Yesu anasemaje hapo hapo kwenye kambi. Hasara. Biashara ngapi umefanya? Ni vita. Tunaenda sawa sawa, eh? Ni vita ya kiuchumi. Biashara wengine wanafanya ndogo, mtaji 300,000, analaza kwa siku faida 70,000, faida laki, mtaji 300,000. Nakwambia mimi nimeona kwa macho haya. Mpaka laki anatoboa. Wewe umewekeza bonge la dude hapo, ichukua Saccos Bank wapi pale? Milioni 43 frame kila kitu, milioni 70 sijui. Lakini kwa siku mahesabu yakipigwa faida shilingi 32,000. Unashindwa na mtu anakameza kake tu stendi. Wewe njoo nichukue, njoo nichukue maji wewe. Maji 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 soda, maji soda, maji soda, beba beba. Anaweza 70 mpaka 90. Wewe kuna AC inapuliza. AC. Toki hata jasho la tupu duniani na mbinguni. Lakini ukifunga biashara umefunga na 30,000 au 20,000 faida. Kuna mmoja yuko hapo rangi tatu, kaloa vumbi, wewe wewe wewe, maji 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 maji, chukua jelo, chukua jelo. Akifunga faida 60,000, analipia 3,000 kwa siku. Wewe kodi milioni 5 sijui. Naongea vita, si unanielewa? Kwa kitaja kanisa, mbona watu hawatoi? Nikapiga kiambaza cha pili, Yesu akaniambia wewe, hii vita hii usiende nayo kitoto. Leo tutaomba katika jina la Yesu. Tutaomba hii, tupige tuone hapa. Jamani, haleluya. Na tusimalize ile. Usikuomba. Chukua bia yangu huyu. Akawa analipa kitu. Usikuondoka. Wewe sikufanya ziara. Wenzako kila usiku wanazindika biashara. Wewe nenda na wewe. Tunaweza tukatuma damu ya Yesu, moto wa sawa. Kuna siku ondokeni na mume wako au na watoto wako, mtoto wako wa kiume ambaye tunazunguka biashara. Mnakuja fanyaje? Mlinzi ambaye usio na wasiwasi, kuna vitu tunaweka sawa. Tufungulie, funga kwa nje, tutakupigia simu, tutatoka, ulete funguo. Mnakaa humo ndani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mnagusa flame kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu. Atakaingia Yesu akiona hii biashara asikatae, hata kama hajapanga kununua anunue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mnazunguka pale kwenye shelfu la hela, maana kila mkikaa naambia tumeuza 900,000, lakini kuna 70,000, hatujui kilichotokea. Mnashika shelfu la hela, mnaombea, alafu mnaondoka. Mlinzi, Mungu akubariki, tutaonana kesho. Mnaondoka zenu.
Kesho naambia, yaani biashara imenoga leo kuliko mwaka wote. Tumeuza, hamna iliyopotea hata 100. Ni vita. Utafukuza wafanyakazi usipoelewa hii. Wamesio waaminifu, watume na mapepo. Vita. Mungu amekupa wafanyakazi wazuri. Elewa ni vita ya kiuchumi. Shetani anazuia, anajua kuna mtu akipata za kutosha, anamwambia tu Bishop Swai, kula hii milioni 100, tutakutana tena awamu nyingine. Mzee wa watu anasikia raha, kasi inaenda, mambo matamu, anajua. Wanangu fulani walinieleza, rafiki zangu na ni wanangu, niliumia. Niliumia, nilisikia kuwaombea alivyorudi chumbani kwangu. Anasema mzee, tulikosa dili ya milioni 100. Mwenyewe mpaka nikashtuka. Dili ya milioni 100, nikashtuka. Nikasikia raha. Nikasema hii ni vita. Wengine kabiashara kaduchu. Au naongea vitu vya Ulaya eh? Naongea vitu vya Morogoro ni? Hapa zipo. Kuna mtu anauza vyombo chini Manzese, kajenga nyumba na anatoa, anaisapoti huduma ya Mungu. Madhabahu hapo hujapata kusikia. Wote na mume wako mnatoka mnaenda kazini, mmeulamba, mnarudi, mpaka leo bado mko kwa nyumba ya kupanga. Sio kwamba mna mashetani, mna laana, ni vita ya uchumi. Kuna watu wanafanya kazi benki hapa. Ungekuwepo wewe ningesikia kukuombea nikushike kichwa au baskofu akuwekee mkono kabisa. Kuna watu wa benki hapa. Kuna watu wa benki. Sasa okay, Mungu awabariki, tutaombea. Na wewe Vasco, tutaombea. Sasa nyie mabosi, nataka wale ambao wangekupa ushuhuda, wale wanaokaa hapo tela hapo. Wanakaa hapa tela hivi hao, wanawapa watu pesa wale. Uliza hao. Vita kabisa. Kuna watu mishahara yao inalipia madeni. Anaambia mimi sijui, yani nimehesabu hela na kabisa nilikuwa naona 300,000, lakini nimejikuta nimempa milioni 3, mimi sielewi. Baadaye wanafunga mahesabu. Kwa na kazi ya kulipa madeni, hana anachofaidi, hana anachopata raha. Mshahara wako unapeleka wapi? Mbona baba yako na mama, mbona bishop wa faidi? Nini kinatokea hapa? Vita. Kuna mtu unanielewa? Nataka tuichukue kama vita, tukaiombe kivita vita kwa dakika chache. Kivita serious kabisa, sio cha kistaarabu, vi serious. Niendelee kidogo, niendelee nikuoneshe, ujue hii ni vita, nikuoneshe. Yako maeneo hapa kama matano, nataka niguse jingine. Anaweka uzito kwenye kuchukua hatua. Una frame 70,000, kachukue tu, hata uweke deli la barafu, ice cream, sio ice cream, uweke ice cream. Si unajua kuna ice cream na ice cream, si mnajua eh? Ice cream ni zile shilingi 100. Zile za kutengeneza wenyewe zile. Kwa unafungua, ambia kailipia haraka haraka, kailipia haraka haraka mzee diga. Ni kuokota, ni umeokota dodo kwenye mwarobaini. Nitaenda kesho. Mama anamwambia nenda kalipie mume wangu, tunatoboa. Hamna shida. Yaani Efrem ni ya kwetu. Nimeshailoweka kwa moto na damu. Ukienda unaambiwa tena kumefunguliwa. Wazo lile lililotaka kuweka ameweka. Naye anauza ice cream. Anambia mimi sina mtaji ila nimeona ili ni dodo kabisa na wewe nisiliachie. Anaweka uzito, ni vita. Mke wangu ni rehemu, Mungu anisamehe. Nitaenda kupiga magoti kwa askofu anisamehe. Unaweka uzito. Tunaenda sawa sawa. Nakupa prayer point za kwenda kuombea. Acha niguse kitu hichi labda utanielewa kingine. Hiki kingine anaondoa mawazo ya biashara. Hakupi wazo. Nataka nimalize, muda umeshatosha. Hakupi wazo. Hakupi wazo. Na wewe au kitoa akikupa unawagaia wengine. Yaani wewe unawapa watu mawazo ya hela alafu wewe uyafanyii. Nikwambie ni vita. Wewe unampa, anaenda anapiga, anatoboa, anakutumia laki. Asa yani shukrani yangu hiyo. Ulivyo nimefanya kama ulivyoniambia. Alafu na wewe unapita unamwambia familia yako. Unaona ile duka ile, una biashara ile. Mimi yani Mungu alisema na mimi kila kitu, mawazo yangu yale. Wewe huna 100 ila wenzako wanatoboa kwa kupitia kichwa chako wewe mtambo. Mtambo wewe unazalisha maidia, unazalisha hela, unazalisha matajiri mjini. Kila Tumwambia mwenzako akigusa tayari. Wewe mtoto wa Yesu, maskini ya baba. Wanakushukuru tu, wengine wakushukuru. Karibu, njoo chukua Pepsi. Duka lake limejaa vitu milioni 200. Afu wewe una Mungu wewe. Eti? Ndio hivyo, tuzidi kuombeana. Umechoka. Umechoka. Yuko hapo. Na mliko wote mnatembea kwa mguu, wote mmechoka mbaya. Tena yeye huyo uliompa watu alikuwa choka mbaya times 2. Yaani choka mbaya kipeo cha pili sio na mabano. Magazi juto kabisa. Wewe ulikuwa umechoka kidogo. Yule uliompa wazo kachoka na magazi juto na mabano kila kitu, yani yeye ndo anapo. Sasa hivi yeye ndio yuko peponi. Lakini ni vita kwa sababu anafunika macho yako yasione fursa. Mahala hapo hapo umesimama. Wengine wanakuja, samani, unaweza kusogea. Anaweka kitu kinatoboa. Aya, mbona nikaa hapa mimi? Au ni nyumba yako kabisa. Anakuja mshirika au mama Sadiki, anakuambia naweza kutumia hapa mbele tu ya nyumba yako mama. Sio tumia. Tumia tu, sisi wapendwa hatuna neno. Anatumia, anaingiza kwa siku milioni, milioni 3. Jamani, tunaweza kufanya chumvi? Mama sio chumvi, unaacha chumvi ya buku. Katoni 4, chukua laki kanunue katoni. Jamani, kumbe pangu pazuri hivi. Vita. Farao akamwambia Musa na Haruni, chukueni watu wenu, wa bibi, wa babu, vijana, watoto, ila kondoo na sadaka na vyote vilivyobeba pesa na uchumi acha hapa. Unaweza kusimama tuombe kwa dakika chache.